Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Yula Nzale. Na tunaanza na taarifa kwamba walimu wakuu wa shule za upili kote nchini wametishia kufunga shule mapema kufuatia kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka kwenye Wizara ya Elimu. Shule nyingi sasa zimelemewa na uhalisia wa mambo huku baadhi zikilazimika kuachisha kazi walimu walioajiriwa na bodi za shule kutokana na ukosefu wa fedha. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Crispin Otieno, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amepuuzilia mbali madai hayo, akisema kwamba serikali imeweka mikakati ya kudhibiti hali.
Katika shule hii ya upili ya Sameta, kaunti ya Kisii, wanafunzi wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Ni wiki ya nne sasa tangu shule kufunguliwa kwa muhula wa pili, lakini sasa hali si hali shuleni. Walimu wakuu wamelazimika kukaza mishipi, serikali ikizidi kuchelewa kutuma pesa za ufadhili wa masomo. Inaarifiwa kuwa baadhi ya wasambazaji bidhaa shuleni wamesusia kufanya hivyo wakidai malipo.
Mpaka saa hii supply hakuna chakula ambayo inaweza supply kwa shule kulingana na ile pesa ambayo imekuwa deni, hata ukisupply hakuna kulipwa, kumaanisha itabidi shule isimamie basi juu serikali imekataa kutuma pesa.
Serikali haijatuma pesa, hata watoto shule yenyewe haina pesa, shule yenyewe haina pesa na hata shule haina pesa, watoto wazazi hawana pesa, nyumbani hakuna pesa na shule hakuna pesa.
Hali hiyo imezua wasiwasi mkubwa, huku mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za sekondari Willy Kuria akisema kuwa masomo yatatatizika.
Of the 8,300 we received, what was available to be spent by school was 5,000. That is the amount that was actually received, we can say, for operations. When we talk of operations, of course, it is what the school uses in terms of payment of salaries, in terms of payment of bills, in terms of purchase of stationery and learning materials.
Ikiwa tumesema tupeane pesa kwa mashule wakati ufaao, ndio tupate mashule yaweze kushughulikia mambo mbadala kwa hiyo mashule yetu. Tafadhali leta hizo pesa siingie kwa mashule, ndio wale ambao wasimamizi wa mashule zetu wasipate shida.
We are calling about the government and the Ministry of Education in particular to release this money immediately, because if they don't release, schools are going to suffer. Already they are suffering.
Hata hivyo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amepuuzilia mbali tetesi hizo, akiahidi kuwa pesa zitawasilishwa shuleni kwa wakati unaofaa.
No, there is no school which is closing for lack of capitation. I want to assure you that during last term, we were able to give the 50% required capitation. The first amount we gave was 25% of the total amount of capitation that was supposed to be given in the calendar year. And then towards the end of first term, we were able to give another 25%, making it a total of 50% of the total requirement of capitation.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.